TV kuwauliza jinsi gani mechi ya Simba na TP Mazembe itakapocheza huko Lubumbashi,
Sauti ndogo.
huko Kongo. Je, mnaionaje hiyo mechi?
Naam.
Kwa mfano tukianza na Blaza Mwaki, labda jinsi unavyoiona kwa akili yako na ukujuaji na kujua mpira wa Kiafrika.
Naam, sisi kama wapenzi wa soka na ambao tuna historia na mpira wa soka duniani na sehemu zozote zile, tukielezea katika game inayochezwa weekend hii kati ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Simba ya Tanzania. Game hii kiukweli ni game ya pili, kwa sababu game ya kwanza iliyochezwa mnamo siku ya Jumamosi uwanja wa Taifa Dar es Salaam zilienda suluhu ya bila kufungana.
Ndio.
Mimi si kwa mapenzi, lakini kwa uchambuzi kuangalia, naona Simba wana nafasi kubwa sana kuliko hata TP Mazembe. Naweza nikakupa sababu kwa nini.
Kwa nini? Ndio.
Kwa sababu cha kwanza, japo watu wanasema TP Mazembe inacheza katika uwanja wao wa nyumbani, kwamba mchezo kwao hutunzwa, lakini katika soka lolote inaweza katokea.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wanasema soka ni mchezo wa dakika 90.
Ndio.
Sasa kama sisi wapenzi tunaofuatilia mipira tushajua historia, kuwa nyumbani si hoja. Ndio ukiangalia kama katika kombe la klabu bingwa Ulaya UEFA, mechi kati ya Bayern Munich na Liverpool.
Ndio.
Bayern Munich alikuwa nyumbani lakini aliweza kufungwa magoli 3-0. Japo watu wanasema historia ya soka la Kiafrika ni tofauti na Ulaya, lakini tukiangalia Simba ishafanya mapinduzi sehemu nyingi, ishafanya mapinduzi Zamalek Misri na wapi.
Ndio.
Kwa ikitulia ina uwezo kufanya lolote, na mi ushauri wangu tu ni kwamba wana Simba kwanza wajiamini, kwa sababu wasicheze kwa pressure, waamini kwamba wana support ya mashabiki wao na wakacheze ili kutafuta matokeo, ila pia wabadilishe mbinu za kujiachia sana wakati unacheza mechi ya ugenini, hiyo itawagharimu.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ndio maana ukiona walipigwa 5-0 na SC Vita na 5-0 na Al Ahly ya Misri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakicheza mchezo wa kujilinda huku na kushambulia kwa kujishtukiza, naamini Simba itapata matokeo.
Yes. Je, kwa jinsi ulivyoongea umesikia kuwa labda kuna tetesi ya kwamba yani ni marefa amebadilishwa, marefa waliopangiwa mara ya kwanza kuchezesha ule mchezo sasa hivi wamebadilisha, na Simba ameandika barua kulalamika kwa nini wamebadilisha haraka marefa na wamechagulia marefa kutoka Zambia wakati walikuwa ni Mkenya na Mzambia, alikuwa ni Mkenya na Muethiopia.
Yote hizo ni tetesi tulizosikia na ni habari ambayo tumezisikia, lakini wanasema mpira unachezwa uwanjani, mpira hauchezwi nje ya uwanja, na mpira sio mbwembwe, mpira ni kama unajua unajua.
Ndio. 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 Ndio.
Simba saizi wanaongozwa na vitu vingi. Kwanza wana morali ya mashabiki wa nyumbani na wanajua kabisa kwamba wamebeba mzigo wa Tanzania wote.
Ndio. Ndio.
Na pia Simba kitu kinachoibeba saizi ni kama kitu tunaita ngekewa, mwenye bahati amebahatika.
Yeah.
Hilo lazima tuangalie, kwa sababu Simba tangu anaanza kucheza hili kombe mpaka amefikia hapa hakuna mtu aliyeamini.
Ndio. Ndio.
Kwa pia na kule tunaamini kwamba lolote linaweza likatokea.
Ndio. Asante sana Blaza Mwaki kwa hapa Vumbua TV, tupo na nyie. Tukirudi kwa Mr. Jericho hapa, mawazo yako katika hii mechi na jinsi unavyoona na mechi ya Afrika jinsi unavyojua na mbwembwe zao wale. Je, unaionaje hiyo mechi labda?
Hiyo mechi mi naombea yani kabisa kutoka mi kama ndo nitamshukuru Mungu, naombea itoke sare au ya mabao ili kule tupate advantage ya kupitia mabao. Hata kama tutabahatika, Mungu atatubariki zaidi, tushinde kabisa. Ila game mi nahisi inaenda kuwa ya sare ya mabao nyumbani kwao kule kule Kongo Lubumbashi.
Yeah.
Ndio ninavyotathmini game.
Good, yeah. Kama mnavyoona hapa watazamaji wa Vumbua TV, nipo na tupo kijiweni kuchambua mchezo wa Simba na TP Mazembe. TP Mazembe ni timu kubwa Afrika, imechukua mara 5 klabu bingwa na Al Ahly imechukua mara 8. Lakini ukianza kuangalia mpira huko hivyo, kama alivyoongea Brother Mwaki hapa kusema labda Bayern Munich na Liverpool, Liverpool na Bayern Munich nyumbani kwa Liverpool walitoa bila bila kutofungana, lakini kule wakashinda 3-1. Mchezo upo hivyo, mchezo ni dakika 90. Mchezo ni dakika 90. Mwingine ameongelea draw ya magoli labda 1-0, mwingine ameongelea kusema Simba inaweza kwa sababu ina morali. Je, ya mwisho mwisho ili Simba kama wanasikiliza Vumbua TV waweze kupata mawazo kupitia kwenu nyie hapa. Ya mwisho mwisho.
Sisi kama mimi kama mchambuzi wa soka, mimi naamini Simba ina timu.
Hatua ya nusu fainali na kuvunja rekodi.
Yeah.
Kwa nini ninachosema hivyo? Kwanza TP Mazembe nayoiona sasa hizi sio TP Mazembe ya miaka ile. TP Mazembe ya miaka ile Simba hapa ishachezea magoli ya kutosha, Yanga ishachezea magoli ya kutosha, lakini ukiona TP Mazembe ya saizi haijiamini. Wachezaji wanaanguka, yani walikuwa wanatafuta draw, wanafanya nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kama mtu hajiamini nyumbani kwetu, hata kule anaweza asijiamini vile vile. Lakini ninachoomba tu mimi ni kwamba kwanza, kwa nini nasema Simba ina uhakika? Kwa sababu kwanza mastraika wao saizi wako vizuri. Captain John Bocco baada ya kukosa ile penalty anajua kabisa ana deni la kuivusha Simba kuifikisha hatua ya nusu fainali. Na pia Simba ina morali na ushabiki wote huko nyuma yao. Mimi naamini wakipambana, wakijiamini, Simba wanatoboa.
Yes. Jericho hapo.
Hata mimi mwenyewe nimewazia kwamba game ya Simba na TP Mazembe tunaenda kupita kwao kule kule. Na imani kabisa kabisa kabisa. Game ya Simba tunaenda kupita au sare ya magoli au tunashinda kabisa, kwa sababu wenyewe TP Mazembe wenyewe walizidiwa hata nyumbani walioshuhudia game. Game ilikuwa tulikuwa tumewazidi position, walikuwa wanatafuta sare, yani walionekana kabisa zaidi na wenyewe uwezo umepungua kabisa. Yani game ya Simba, Simba ilitakiwa tushinde basi tu, ni kama bahati yao, tunaenda kushinda kwao kule kule.
Asante. Asante sana sana Wanavumbua TV.
Hapo tayari.